Wana mbio utakuwa mkali sana. Kaka Kobe naye mkimbiaji maarufu naye yupo. Leo hapa kivumbi.
Umeona eh? Ila mi napenda Junior Jumbo ashinde bwana.
Ankoti, usiniangushe bwana.
We tulia Baraka, mimi niko fiti, utaona.
Sasa jamani, kabla ya kukimbia, hebu kwanza tuone njia tutakazopita wakati wa mbio zetu. Sawa jamani?
Sawa.
Sasa ngoja nionyesheni ramani.
Ramani ya nini tena?
Lazima wajue wanaanzia wapi, wanapita wapi na wanaishia wapi. Sasa bila ramani watajuaje haya yote?
Hapo safi, imeeleweka vizuri kabisa.
Mimi nimeshaona kote. Si mnajua mimi ni mrefu kuliko wote hapa. Hivi mnajua kwamba Kobe hajaona hata sehemu moja? Mbebeni mumuonyeshe. Mbebe muonyeshe. Mbebeni muonyeshe.
We dogo we, kuona si kukimbia. We ona alafu subiri uone nitakavyokutimulia vumbi.
We haya.
Koba tuanze basi haraka kabla jua halijawa kali sana.
Haya haya, wakati umefika. Asiye na mwana eleke jiwe. Leo ndo leo, wasemaye kesho
Muongo.
Koba una masiara
sio masiala. Kibena, mimi mjanja. Kibena, hebu rekebisha saa ya kuhesabia. Ikifika saa 1 kamili juu ya alama tunaanza.
Poa.
1, 2, 3.
Kimbia! Kimbia! Kimbia!
Sekunde 58 jamani. Da! Mama Ndege wewe kweli mkali.
Hii saa mbovu nini? Mbona imeanza tena mwanzo?
Hapana, sio mbovu. Unajua hii saa ina sehemu tatu. Yaani sekunde, dakika na saa. Sasa hizi sekunde hizi zikifika 60 tu utaona hapa dakika inakuwa moja. Unaona pale katika nafasi ya dakika imebadilika kuwa moja eh? Ehe. Na hapo sasa sekunde zimeanza upya kuhesabu hadi zifike tena 60, sawa eh? Hivyo hivyo hadi dakika zinakuwa nyingi, lakini na zenyewe zikifika 60 tu haziendelei zaidi ya hapo. Sasa ndo utaona hapa kwenye saa napo panabadilika, yaani panaanza moja. Umeelewa Baraka eh? Yaani sekunde 60 ni sawa sawa na dakika moja. Ehe, na dakika zikifika 60 tu ni sawa sawa na saa moja.
Pamoja na ujanja wote niliotumia nimekuwa mshindi wa pili. Jamani, ina maana mama ndege ni mjanja kuliko mimi. Sawa bwana.
Akili ni nywele ngedere, kila mtu ana zake. Hata hivyo umejitahidi, umetumia dakika 4 na sekunde 25. Hongera sana ngedere.
Da, nimechoka ile mbaya.
Dakika 31 na sekunde 36.
Jamani!
Dachura umetumia saa 1 dakika 47 na sekunde 24. Na Junior Jumbo umetumia saa 1 dakika 47 na sekunde 25.
Dachura umenipita sekunde moja tu. Kwani ulikimbiaje kimbiaje? Mbona sijakuona njiani? Yaani ndio nakuja kukuona hapa mwisho.
I got to lift.
Hongereni sana. Mshindi wa kwanza ni Mama Ndege.
Nashukuru, nashukuru, acheni nilinge. Nashukuru jamani, acheni nilinge. Mwaka huu mwaka wangu. Yaani mimi nashukuru kweli jamani, huu mwaka wangu jamani. Hizo jitihada.
Mimi ndo mshindi wa ukweli jamani. Mimi ndo mshindi wa ukweli. Wengine hawakukimbia njiani, yani ardhini. Kwa mfano huyu mama ndege karukaruka tu juu juu huko hadi kafika. Ngedere naye kabembea bembea kafika. Mimi ndo mshindi wa ukweli jamani. Mimi ndo mshindi wa ukweli hapa.
Kama ni hivyo basi mimi ni mshindi wa pili.
We tulia kabisa, umepitwa na chura halafu nasema mshindi wa pili.
Chura alikuwa akapanda mkiani kwangu na nilipofika hapo tu yeye akaruka eti ndo kanishinda. Sasa hapo nani ni mshindi?
Kwani mmekatazwa kuruka? Mngeruka tu kama mnaona kuruka rahisi, nyie vipi?
Hata mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Unafikiri kurukia miti kazi ndogo eh? Hapa nimeumia hamjui tu. Jaribuni muone.
Basi kama ni hivyo, mimi nilifika mapema kabla yenu. Nilifika kwa macho, yani kwa kuona kabla sijafika kwa miguu yangu. Mimi ni mrefu bwana. Kwani nyinyi mmekatazwa kurefuka? Acheni hizo.
Kaka Kobe, kumbe bado ulikuwa njiani?
Alikuwa wapi muda wote? Au alisahau kama yupo katika mashindano?
Where has he been all this time?
Jamani, hebu tumsikilize kwanza. Kaka Kobe, mbona umechelewa sana? Ulipata matatizo njiani?
Tumpe huduma ya kwanza nini?
Naomba kujua nimetumia muda gani, maana mashindano ya mbio yaliyopita nilitumia masaa 2 na dakika 32. Sasa nataka kujua kama kiwango changu cha ukimbiaji kimepanda au kimeshuka.
Kaka Kobe, tusamee bwana. Unajua tuishaizima ile saa ya kuhesabia. Sasa tutafanyaje?
Kibena hamna shida. Mimi nakumbuka mashindano yalianza saa 1 kamili na kaka Kobe alimaliza saa 3:20.
Hapo rahisi sasa. Tutoe sasa saa 1 kamili kutoka katika saa 3 na dakika 20, au sio?
Ndio.
Unapojumlisha au kutoa katika mambo ya muda ni lazima kupanga kwa utaratibu mzuri. Yaani dakika zinakaa upande wake na saa upande wake kama hivi. 0 toa 0
0.
2 toa 0 Sawa sawa.
2.
Hapo tumemaliza sasa upande wa dakika. Sasa tuangalie upande huu wa saa kamili. 3 toa 1
2.
He, Kaka Kobe na mama mwaka huu ametumia saa 2 na dakika 20 kukimbia umbali ule ule kama mashindano yaliyopita.
Fanyeni hisabati kisha mnipe jibu kamili.
Sawa. Ili kupata tofauti ya muda wa leo na uliopita kaka Kobe, ngoja kwanza tutoe.
Sawa.
Kama kawaida, tunaanza kutoa upande huu wa dakika. 2 toa 0
2.
3 toa 2 Ehe, hapa tumemaliza upande wa dakika.
1.
Tunahamia sasa upande huu wa saa. 2 toa 2
0.
Na hii 0 toa 0
Itakuwa 0.
Aya sasa kaka Kobe, tofauti ya muda ni dakika 12 tu.
Yaani mashindano haya umejitahidi kidogo. Umetumia muda pungufu kidogo ya ule wa mashindano yaliyopita.
Lakini kiwango chako kimepanda.
Heya! Kumbe nikifanya mazoezi zaidi naweza kuwa mshindi mashindano yajayo.
Kweli nimeamini. Asekubali kushindwa si mshindani. Wakati wengine nalalamika mimi kwa wa kwanza, Kobe yeye aka kaelewa. Na anajipanga upya mashindano mengine anishinde. Huwezi jua bwana, anaweza kushinda. Penye nia pana njia, sio kukaa kulalamika tu. Yamewashinda.
Jamani, nisaidieni maji ya kunywa. Mwenzenu kiu inanitesa.
Hata mimi nataka maji.
Kila mmoja hapa nahisi anataka maji. Mimi mgeni huku, sijui maji tutapata wapi jamani.
Hapa hamna maji. Twendeni nikawaonyeshe maji.
Haya.